Si ndio? Lakini pia tuko na Q Chillah. Moja ya ngoma ambayo nilishuhudia kwa macho yangu, mama yangu ameweka ikiwa kama ni ringtone yake, ni ngoma I don't wanna let you go, I don't wanna lose you baby from my brother Q Chillah. Ni furaha sana kukuona wewe hapa leo Sayarini, heshima ya Bongo Flava. Nataka uniambie kitu kimoja kuhusiana na hii ngoma pia ambayo nimeizungumza hapa. Na kwa time ile wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao una uwezo wa kufanya comeback zako mwenyewe na hamna mtu atakusumbua. Yani ukitoa ngoma unajua kabisa Chillah kashafanya yake. Hiyo energy ambayo ulikuwa unayo, hizo hasira ambazo unakuwa nazo miaka yote, inatokana na nini kwenye hii game? Kuna watu ambao tumekuwa nao kwenye game muda mrefu sana, wanakuja hapa katikati wanasema bwana, mimi bwana, kuna muda naonaga muziki wangu kama unanizingua na bwana achana nao, sijui management afika hizo. Lakini kwako wewe imekuwa tofauti miaka yote, kila mwaka lazima utoe ngoma, utoe ngoma kinyamwezi kabisa.
Wengine wanazaliwa na gift ama karama ndani yao, gift ambayo sio kila mtu anaweza akaiona. So I was born with something inside me kwamba naweza kufa lakini kivuli changu kika sustain na kikakusumbua. You understand what I mean? Eh?
I understand.
Lakini pia Mungu akanipa uhai kwa staili nyingine. Umeelewa? It's all about what you have inside. It's all about what God has gifted you. Mungu anatoa gift kwa njia nyingi. Wengine amewapa miguu kufanyia kazi, kucheza mpira, wengine amewapa mikono kufanyia boxing, wengine amewapa mdomo kuimba ama kuongea kama kina Haji Manara. Kila kiungo kwenye mwili wako ndicho kiungo ambacho kinakwenda kukupa wewe riski ama kinakwenda wewe kukutoa hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tulipounganisha karama na ndugu yangu Top, tulifahamu kabisa kwamba we are invisible. Unajua, we're not you, normal people. It's just that whatever we went through was one way or another of building ourselves together. Unajua bwana, eh? Kutuimarisha, kutupa nguvu. Alafu hatuoni cha kuandika kwa sababu kila kitu tunacho kwenye macho yetu. Tumesikia, tunasikia, tunaona, tuna past, present na tuna wish. Kwa hiyo it's all here. Here.
Si ndio? Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwenu. Leo ni heshima ya Bongo Flava, nataka tuzungumze kuhusu nyinyi, yani tuongee huu muziki lakini unao vitu vinavyowahusu nyinyi hapo kwenye game yenu. Wakati ambao mlikuwa mnaonekana kama hampo poa na vitu kaa hizo, ni vitu gani ambavyo kila mmoja alikuwa anavimisi kwa mwenzake when it comes to music?
The chemistry that we had was a special bond. Unajua, na mara nyingi sana tulikuwa tuko pamoja. Mimi ndani ya masaa 24 kuna masaa 5 hivi tunaweza tukawa tuko pamoja. Masaa machache. Na tunaweza tukaonana pamoja kwa sababu ya mtaa ambao tunakaa ni mtaa mmoja. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma. So what we miss is to see ile Kinondoni na vitongoji vya jirani kama Magomeni, Ilala, Mwananyamala na watu wetu wale kuwa na ile same momentum na kama yetu ya furaha. You understand?
I understand.
Lakini Mungu alitupa utashi wa kutafakari na kufikiria kwa upana zaidi kwamba kuna maisha badala ya mziki.
Yeah.
Na kwamba sio lazima tuendelee kujibizana kila siku kama majina ya kanga mpya zinazotoka. Lakini tunaweza tukabadilisha maneno kuwa fedha ama pesa. You get what I mean? Na wakati tunapanga hili, watu wengi walibeza, wengine wakasema acha tuone itakuwaje. Lakini sisi tulisimama na Mwenyezi Mungu na tulikuwa na kitu ndani yetu ambacho kinatusukuma na kutuambia kwamba it's high time kufanya biashara.
Yeah.
Some people take rough road not knowing wrong turn ilipo. So unajua barabara nyingi hizi, taa nyingi zinaweza kuchanganya town. Kuna sehemu nyingine sio ya kwenda unarudi. But now we are here. And all we need from you is love and support, because we have the same love and we care so much about you. Ndio maana tulikaa chini kufanya kitu kingine. So my people, Ambao mnasikiliza EastAfricaRadio right now kutoka Gaborone, Botswana, Francistown. Tuna mashabiki wetu wa Tanzania wako huko, nimepata simu nyingi za mapokezi.
Yeah.
Niseme Dumelang, Rikai, Riteng, Baretso, South Africa, Tabakulu, yeah, ya kuluma izindaba. The song is here now on the table. Kenya ni aje, mwajanaje ni gani? Watu wenyu tuko hapa, watu wetu wa Kilifi, Watamu, Malindi, Mombasa, Nairobi, tunaenda mpaka Bujumbura, Rwanda, Kigali. Talk to TID.
Si ndio sasa?
I like the energy.
And by the way, tuko live pia kupitia YouTube ya EastAfricaRadio pale.
Yeah.
So unaruhusiwa pia kutucheki pale kupitia EastAfricaRadio YouTube
Maboda yetu
Yeah.
Kinyamwezi kabisa. Top. Nilikuwa naongea na mkubwa Chila hapa, nikamwambia ni vitu gani ambavyo alikuwa ana miss when it comes kwenye music, kwenye ule ukaribu wenu ambao ulikuwa nao, na ameniambia hapa ile chemistry na the way ambavyo mlikuwa mnashinda wote pamoja sana.
Ndio.
Kwako wewe vitu gani ambavyo ulikuwa unavimiss sana kwenye music kwa Chila?
Mimi pesa ndo ilikuwa naimisi sana kwa sababu most of the time tukikombanisha hizi effort zetu, tunajikuta tuko Kenya tunapiga show, tunajikuta tuko Kenya kwenye apartment, anakaa chumba cha mbele, mimi nakaa chumba cha nyuma.
Yeah.
Nimemisi tunaingia club moja tulikuwa tunaendaga usiku ile, tunaingia na mabunda ya hela.
Tuko karibu na mtoto wa waziri mkuu.
Waziri mkuu wa Kenya. Hebu unaona unafikiria mambo haya. Tulikaa na kaka yetu Bruce Odhiambo ametupa apartment Nairobi. Na misi vitu vingi, na misi kelele za chumba cha QChief kutoka Kenya.
No way.
Na misi vitu vingi. Kuna siku moja tulikuwa tumeingia kuna sema Roseros.
Yeah.
Roseros ilikuwa the very hitting night club in Nairobi. Yaani watoto wa kishua, watoto wa shule, watoto wa high school, watoto wa universities. Yani kama uingie element ile sasa, yani ndio hiyo Nairobi Roseros hapo Westlands, yani huko karibu na Red Tape.
Ambayo inapatikana Westlands, Kilimani kabisa.
Sasa huko Westlands, huko Kilimani Road, huko Malavington, huko ukai kifala. Lazima uwe pocket nene.
Beverly Hills of Kenya.
Beverly Hills kama vile uko Los Angeles, mtoto mdogo.
Anapoishi Eddie Murphy.
Nakwambia vipi, kwenye hiyo apartment QChief anakaa chumba cha mbele, mimi chumba cha nyuma, lakini chumba chake kila saa kinakuwa na noise sana.
The movie.
Anasema, mko ngapi? Mko ngapi baba?
Sasa siko naangalia movie.
Ah, movie gani wewe mtoto mdogo? Lakini nasema ukweli, I miss those moments.
For sure.
Oh yeah.
Chila ameingia hapo Rosales, ameshika bulungutu la pesa. Unajua Kenya ukitoa 1000 ya Kenya, alafu umeshika kama 300,000 ya Kenya money, unajua ni tatizo.
Noma.
Watu wanaweza kukukaba kwa kuibia. Kwa hiyo kulikuwa kuna mademo wamemzunguka Chila. Sasa I was like, come on Chila, watakukaba.
It's Ramadan, it's Ramadan, it's Ramadan. Bana, huyu ni mtu wa jokes sana, lakini
I like the energy, by the way. Oh yeah.
It was not a joke, that was real. Hujaingia na 200,000 ya Kenya.
sehemu ambayo tuna mashabiki wengi sana, ambao tuna mashabiki wengi sana wenye pure and real love, mimi na TID ni Kenya.
Oh yeah.
Watamu, Kitale, Voi, Malindi. Hapo Malindi ukimwona kumuona Celine Dion kaja bahati mbaya kupata jua. Unajua Marekani hamna jua, eh?
Bana, vibe ni kubwa.
Kuna lile jua ambalo linatengeneza skin tone, skin collection, yani inakusanya ngozi yako yote na ifanye inakuwa
Eh.
Sasa ndio ni mwakondo.
kama asali, ngozi ya asali, kama unamelemeta kama nyoka hivi, koboko fulani hivi, yani inakuwa yani. Sasa zile Ulaya hakuna.
Yeah.
Kina Vanessa, mara mwisho mimi nimekutana na so Will Smith yule nani yule, kuna mwimbaji mmoja marehemu wa Morgan wa Heritage yule. Mari Peter, rest in peace, I Selassie, Jah, to all the Rastafarians.
Yeah.
Nimekutana naye pale ufukweni. Namwambia vipi, ananiambia we got some apartments here, we got some land here in Kenya. So watu wametoka Jamaica wameenda kuinvest.
Malindi.
So we miss the love from our fans.
Kabisa.
Unajua Wakenya wakikupenda wanakuambia kabisa.
Wamekupenda.
Yani sio kama sio Tanzania na mambo mengi anataka kuanza anaweza kukupa na vitu vingine vya ziada ukakata tamaa hapo hapo kwenye kukusifia kile anapopiga.
Eh.
Lakini Mkenya wajua si I say nimemuona Tia. Hebu kuja. Kuja kidogo.
Unajua mabwana wa TZ wanakuwa ni wababe, wako humble.
Wako humble, wako humble sana, romantic.
Unajua vile QChief yuko humble.
Hapo unasifiwa handsome, hauna hata uzuri.
Oh yeah.
Lakini sasa dude ndio nimekwenda mjomba, unaelewa bwana.
Wanakuwa.
Kwa hiyo we miss this type of love, this type of energy.
Ndio.
Yeah, talk to Teddy, talk to
Yeah, sounds good sana. Mimi nataka nipate ile feeling ambayo mlikuwa nayo wakati Mmeweza kuwa kama Top Band mkaachana kwa maana ya kutengana, kila mmoja akawa anafanya mambo yake, lakini pia kwenye kufanya reunion kuna kitu huwa kinakaa pale katikati, mstari mmoja mwembamba sana ambao wengi wao huwa wanaangalia kimaslahi zaidi, kwa maana ya kama ulipoteza imani mwanzoni, unapokuja kurudisha tena mahusiano kwenye kazi inaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kiasi gani kuaminiana kwamba nao tunaenda kufanya business kama awali?
Unajua the fact that business yetu haikuwa ya mafans.
Yeah.
Business yetu ilikuwa ni in general kwamba mimi na yeye tunatengeneza pesa lakini kupitia fans. Kwa hiyo tulivyotofautiana tulitofautiana tu mimi na yeye. Hatukutofautiana mimi na yeye na mafans.
Yeah.
Hapana, mafans we were just left them in a puzzle or crossroad.
Puzzle.
Yeah.
Kwamba what's going on? Lakini walivyoona kwamba tume reunite na tumefanya kashoka fulani hivi kimeitika, and now we are coming with a first song na album.
Noma.
Hey, say, this is very deep. Hamna mtu asikudanganye mtu, hakuna bendi za kizazi kipya ambazo zina nguvu zaidi ya hii ya Top Band Reunion.
Yeah.
Hizi bendi nyingine walizokuwa nazo watu wanajaribu kupiga piga mziki, lakini imagine you combine two worlds. World ya Chila ambayo iko na vocals, iko na ideas, iko na hit songs, iko na talent, iko very effective. And then unachanganya na dunia ya TID, iko na nini na nini na nini na nini, and then you put together as one band.
Yeah.
Who can stand that? Hata ukituletea bendi zako za Kikongo hizi, ndio maana wao sasa hivi ukitaka kuja Top Band reunion, it worth it. Huwezi kufanisha. Angalia hizi Top Band sasa, booking za show zao ni kiasi gani, alafu angalia bendi zako wanachukua bei gani. Sitaki kutaja figure sababu hawataki kutufanyia mitishamba.
Au unaweza kaapa pia.
Hawa watu wabaya, watu wana uwezo wa kufanya chochote.
Yeah.
Wana uwezo kwa sababu this is combination is a scary one. It's like a horror movie when you watch it and then you get
Kuna kitu kimoja nataka nifahamu kutoka kwako.
scary movie.
Oh yeah.
Horror, man. Yeah.
Mzee Kigogo.
Kwa hiyo hii kitu inawaumiza watu wengi. Watu wengine wanashindwa kujizuia kwenye comment, anasema niliona siku moja huyu nani sio namuita Rashidi Makwiro eti kasema kwenye comment. Sasa unajua comment zake anavyoziandika ndo kama anavyoongea.
Chidi Benz, eh? Yeah.
Mimi nikamwangalia eti kesho mnagombana. Nikamwambia Chila umemwona?
Watu wengi pia wanaamini katika hiyo kwamba nyinyi wawili kuna mmoja, yani lazima tu mtakuja kuzinguana tena. Watu wanaamini katika hiyo.
Basi ukiona hivyo ndio husda zenyewe hizo.
Let me tell you something.
Kwani asiseme sisi tutaendelea kwa wazuri.
Unajua dua nzuri, mtoto akizaliwa akiwa amenenepa kidogo, unamshika sikio. Sisi Waislamu wanasema mashallah, kana afya.
Sasa mimi sio mtoto.
Unaelewa? Sorry, examples to the wrong correct.
Mtoto mdogo. Example gani wewe?
Basi aishe baba.
Hapo mimi.
Bana, kwa hiyo neno langu ni moja tu, watu kama hawa wapo. Wapo kwa sababu dunia katika hali ya kawaida haija balance. The world is not at the balance shape. Ndio maana wachezaji wa Kiafrika wachukui kombe la dunia kwa sababu moja, sio kama hawaelewi au wafundishi mpira ule ule ambao unafundishwa Manchester na Uingereza au wasisingizie vitendea kazi. Sasa hivi mambo yanaonekana digital, unaweza kujisomea mwenyewe. Ni kwa sababu mmoja tu anaweza kala njama tu kwamba mimi naachia goli.
Chukua milioni.
Yeye hata hajatumiwa hela, yeye kaambiwa tu bwana kuna opportunity ya kufika Ulaya kucheza ligi A. Umekosea. Anaachia magoli 4 5 mpaka 6. Unashangaa mpigwa chenga mtu ambaye kama Juma Nyoso watu wanamchukua wanaenda naye sawa. Kwa hiyo in order to preserve these people ni kuheshimu maoni yao, kwa sababu ndio wanaotusukuma sisi kufanya kazi nzuri zaidi, brother.
Oh yeah.
Kwa hiyo brother yetu kama Rashidi tulitegemea mtu wa hip hop kwa hatua alizokuwepo, si tunamuombea akifanya comeback na Roma, tuna comment, mimi pale napita chini nasema Makwiro, huyu ndo Makwiro namjua mimi.
Very true.
Sasa kaka zako tena pia tunapojitutumua Jamal apate uji wa iftari.
Chakula, bread on the table.
Yaani ngagundua pia wivu upo, kwa sababu kama zamani ilikuwa ukinunua nguo mpya, ukiona wenzio wamenunua nguo mpya sikukuu au siku moja kabla, unaona tu watoto wana furaha sana. Unaona washanunulia nguo za sikukuu hao. Unaanza kumwangalia babako anajidunisha. Wewe umekula? Unajua hamna nguo. Kwa hiyo hisia na tabia sio kitu ambacho unaweza ukakicontrol.
Kabisa.
It's a human nature and we forgive them. Especially huu mwezi wa Ramadhani tunawaombea na kuwasamea, lakini tunawaambia warudi wasikize na kazi.
Sure.
Wali nazi.
Tofauti zetu sisi Mungu kashazibainisha tofauti.
Yeah.
Si ndio?
Sheikh Khalid yuko kwenye mfungo. Ngoja nikuambie, labda nikuulize, kwa mfano umetupa labda bilioni 100, bilioni 1.
One big.
Let's go for the tour. Mikoa labda 20 Nairobi, wapi wapi. Ukasema bwana 500 TD, 500, kila mtu akupa namba yake ya account. Mimi na sababu gani ya kumfuata Top na kupigana naye? Kwanza hiyo ni simu yangu kama siku mbili, kwa sababu lazima nikajitafute sehemu nikae. Niingie sehemu ambayo labda unajua Abu Dhabi, Doha, unajua because kila siku tunaoga mpaka kwa washikaji zetu nishazoea sasa. Kuna mwanangu mmoja na jacuzzi naendaga kwake anapiga ile nikitaka kutoa ushamba. Yaani unaenda hata Doha. Dola 2000 tu bwana. Unapita kidogo. Na huyu naye anaweza ukamkuta yuko Cuba, chaka ambalo hata aliingiliki. Eba tumalize album nakwambia siku tatu tu niko na hapo na tour. Lakini ni kwa sababu tu you just wanna go somewhere and sit back and relax and see how you can use your money wise than the previous moment.
And forget the rest of the trouble that you have been going through.
Kwamba sasa kuna zaka za kutoa misikitini, kuna ada ya kutoa kwa watu wasiojimudu, kuna unaanza na vile vitu ambavyo vya kawaida, kwa ndio unaanza sasa kuangalia tunaanzia kujenga msikiti wapi, upi kurekebisha by that moment, lakini hiyo dili imeshaekwa mezani ya tour na album. Alafu D sio nyingi, sababu mimi na wewe hatuna dola 350,000 kiconvert inakuja plus plus zao za bureau zile inakuja inajivuta, kija kwenye euro pia inakuwa powerful. Why am I telling you this? Kwa sababu kinachomgombanisha mtu ni mtu kuongea na mtu mmoja na kuto kubalance kuongea na watu wawili. We have phone, kuna phone conference, we have management, you can pass through our management, we have lawyers, who even a lawyer wanne. Mimi mpaka nikamuuliza sasa it will be hard to pay them kwa sababu umeshaanza kuemploy watu wengi kabla hujachukua hata hicho kibunda. Yaani anao wanne, ana madokta watatu, ana wakuu wa polisi sijui 9 na security hizi za kawaida kawaida.
Ana dokta wa meno tu na dokta wa macho wawili tu.
Namwambia what is this for? Ananiambia I'm prepared. So there must be money on this project.
Yeah.
Top speech.
Mkubwa Top, nataka tuongee kitu kimoja kwa upande wako.
Money is on the way, baba.
Nataka tuongee kitu kimoja kwa upande wako. Mnataka mfanye album na hamjasema lini mnataka muitoe, lakini nataka nifahamu ni wasanii gani ambao kwenye album yenu hamtaruhusu waapie kabisa, watokee kabisa kwenye album yenu, yani hamwezi kufanya nao kazi kabisa.
Kwanza unajua hii album inatuhusu sana sisi. We have too much talent to expose.
We need to be here, to be here, tusikike sana kwa watu wetu.
And we need to be heard sisi wenyewe kwanza. Kwa hiyo featuring zitakuwa very limited. Juzi tulipokea limited.
Very.
Not everyone is going to appear in our album. We don't want like fake artists to just take an advantage and you know.
Sisi tuna tabia kama Nyashinski. Nyashinski unajua alivyoenda Marekani, alivyorudi akapiga album moja hivi, hajamweka mtu yoyote. Watu wao selfish, nikamwambia no, mmemjadili sana bro wangu.
Hata preso.
Alivyokuja chini akachola hiyo ramani kwa ghetto. Alivyotoka hapo kwa ghetto kwa mansion. So sisi tunahitaji kufanya vitu beyond nature yenyewe. Sio Juma.
Ah, no sana.
Hey, sawa. Narudi kwenye swali lako bwana mtangazaji.
Ndio.
Kusema ukweli wa Mungu, album ni kitu ambacho lazima tutulize akili.
Sure.
We have to swing with a flavor ambayo ndo imetukuza mimi na huyu bwana. Tunajua sisi, ndio maana umeona wimbo wetu umeenda kwa jina la Wali Nazi. Wali Nazi umehit before umetolewa.
Sure.
Yeah.
Unajua hiyo kwa sababu gani? It's because the chemistry works, the biology works, the physics works, and the whole university works on the same time.
The universe.
The universal language. Kwa hiyo tunajua kabisa, sio kama tunajua kabisa, and automatically, instantly, as if you are texting somebody instantly, kang kang kang, kaipata.
Watoto wadogo, nyoka wengi.
Mwamala umeingia.
I have too much demand all over the world. By the way, thank you so much kwa wafans wetu Ethiopia, Addis Ababa, Djibouti. Kuna mtu jana alivyotaja Djibouti akasema, "Hey, Q Chief, mbona kama promotion inazidi kuwa kubwa?" Nikaambia, we are not waiting for promotion, we are promoting ourselves. We don't have so much time. Unajua eh?
Yeah.
Watu wetu wa Uganda, Chameleone umeona test yake alichokwambia. Akakwambia, man, after that I wish it wasn't Ramadan. Kaambia Jose, we are Muslims, we wish it's Ramadan. Astaghfirullah.
Yeah.
Hizo tiketi zizuie. Yeye anataka tuingie katikati ya Somalia na Sudan. Hapo mimi ndo nakuogopa.
Juba,
Namwambia Juba,
Mapigano.
wanaitwa Juba huko.
nikamwambia huyu machafuko au no.
Chila, tunasikiza miziki yako Juba.
Sasa nikamwambia mimi kama ndio mnataka kunipoteza moja kwa moja, mnatumia njia hii Jose, Nichukue top peke yake. Mimi naingia Kongo.
Sasa unaingia Kongo tena, si ndo huko huko.
Yuba.
Si ndio?
Why? Jose atakuja kutuua. Yeye bwanji mjino. Ye msajadi.
Si ndio? Kuna ngoma nyingi nimezisikia sana hapa katikati zimerudiwa rudiwa sana.
That's why
Nimeona Mapoz ameifanya Diamond na Jay Melody akamweka pia Busy Babylon. Natamani kufahamu kwa upande wako, kwa sababu wewe unamiliki pia hit song nyingi sana ambazo watu wengi huenda wanazitamani kwa namna moja ama nyingine. Ile Zeze ile, tukitaka tumchukue msanii mmoja hapa Bongo ambaye new generation akitaka kuirudia ufanye naye, vigezo vipi inabidi awe navyo?
Milioni 500, half a billion. Half a billion Tanzanian money, Tanzanian shilling, madafu, half billion.
Milioni 500.
Milioni 500 ukitaka kuirudia Zeze.
dola 200,000 na
Wapo wasanii wengi wanataka kurudia Zeze. Hata huyo jamaa ulomtaja sasa hivi Mr Diamond himself, if he really think he can do this, why can't he come up with 500 million Tanzanian money? Boom. Tena yeye aende studio mwenyewe, mimi nafanya through my phone. I'm recording through the phone, baby. Ni yeye. Aje, ni mkuje. Ni mkuje. Ni mkuje.
Milioni 500.
Half a million, half a billion shilling, man.
the room is open for business.
The kabisa, room and the door. Actually, the door is open. So if the door is open, the room must be empty. You come with the money, we fill the room.
Yeah. Kwa upande wa QChief pia amekuwa ni mtu ambaye aliweza kutoa nafasi, ukizungumzia wimbo kama Maibu ambao uliweza kufanyika na Harmonize na vitu kama hivyo. Tunataka tufahamu mazingira, feelings zile ambazo ulikuwa nazo, kwa sababu kuinteract na vijana wapya sasa hivi, wazee wetu kama haya imekuwa si jambo rahisi kiasi hicho. Ilikuwaje mpaka ukaiweka 100% kwamba imani bana na invest hapa idea yangu?
Unajua Harmonize alikuwa anataka achukue ngoma zangu kama sita azirudie pamoja. Nikamwambia hiyo hela amo, kwa sababu wewe umetoka pale sasa hivi Wasafi ndo unaanza future yako, takuumiza kwa sababu mimi na majukumu na majukumu na hizi kazi zina worth, na kukunyima pia utaniona kama vile.
Oh yeah.
Lakini Mungu alimpa karama, aliona kabisa kwamba through brothers, through legends, he can pass where he has not reached.
Yeah. Oh yeah.
Najua most of these artists, they are not bad artists. They are very good artists. They have a talent.
Oh yeah.
They just don't know what they're writing. They think they are right to write what they are writing. Sometimes what you're writing is at the right point. Sometimes it is not the time. Sometimes you have too much money, you have too many songs.
You don't have to.
You just have a choice and somebody to talk to, anakwambia peleka ili, peleka ili, afutia na album. Kuna mtu mmoja simtaji, yeye alitoa nyimbo, yeye akitoa nyimbo moja tu ikiita anatangaza na album.
Oh.
Kwa hiyo sijawahi kuwa interest kabisa kusikia kwa sababu najua this is crap. Take your time. So Hamo nimpongeze na nimkaribishe kwenye hii album kwa jitihada zake na juhudi anazoonesha, kwa sababu kutoka kwenye kichaka cha Simba ukiwa kama cab, alafu ukaenda kukaa kwenye vichaka vya majority of animals, ukakua ukawa lion na ukaweza kupigana na baba yako au kubishana naye kwa namna moja kwa discipline, lakini kwamba no, I need to survive.
Yeah. Yeah.
Pano pamlango pachocho panyo palingula kuko kwao, kwa lugha ya kwao kwamba bwana mi lazima nile, kila mtu ave na kwao, kila mtu lazima nile, mama nyumbani lazima naye apate chochote kitu.
Kimakonde.
That is a courage. Kwa hiyo nakukaribu kwa usalama wako, ama kwa usalama wako isalimishe, kwa sababu ulifanya na QChief, sasa unakwenda kufanya na the both of them.
Oh yeah.
TID and QChief featuring Harmonize.
How does that
Top Band
Oh,
sound?
reunion.
How does that sound?
reunion. Oh my God, I can smell money.
Make a call.
I can smell money. I can smell money.
Make a call, my brother. Make a call. Unaona bwana?
You can shake.
Make a call kwa sababu
No, I'll give him a call.
it's not like we need them more, it's like we need each other.
We need each other.
Yeah.
This music, the
Or they need us more.
Yeah, for sure.
music is big enough to
Unajua this music, this sound about, unasikiza ile zuku ambao tumelitoa huu walinazi. Ngoja nikwambie kwa sababu ya nini walinazi. It's not on a zouk because everybody has zouk, does zouk nowadays. Kila mtu anafanya zouk and we love what they're doing.
Kila mtu kizomba, wanaita kizomba.
Lakini kidogo in country soul zouk, country soul zouk, country
Country music.
Soul Zouk.
soul zouk. Yani ni gita inavyoanza unamsikia Kenny Rogers, unamsikia na nani mwingine wa country, mimi namjua Kenny tu.
Yeah.
Kenny, eh?
Kuna Kenny, alafu kuna yule mama ambaye hazeeki siku zote, Dolly
Dolly Parton.
Dolly Parton.
Parton.
Alafu sasa watu wamefusion generation ya 80s ambayo ya 9, eh?
Sasa hivi Beyonce anafanya country, the best music, country music sasa hivi ni kutoka kwa Beyonce. Ametoa album ya country baba. Beyonce mke wake na Jay-Z tena, it's a number one song.
Yeah.
Cowboy nini inaitwa sijui nini.
Exactly, American Cowboy, whatever it is.
We're just trying to cope with time. We're just trying to invent our own stuff.
Mwandishi wa habari hata hajui sasa hivi country music iko wapi. Wewe mwandishi, nitakufukuza kazi. Wakati umekaa hapo hapo nakufukuza kazi. Imagine. No, I'm just joking, man.
Kuna mtu ametuma message hapa.
Oh yeah.
By the way, tunapokea pia maswali kwa watu wanaosikiliza, wadau ambao wanapenda music kupitia 0683 80 29 66.
Yeah, tupokee. Tupokee.
Kuna mshikaji wangu anasema, oya, inakuwaje hapo? Nimependezwa sana kuwasikia wote kwa pamoja TID na Q Chillah, kwa sababu sikutegemea kama wanaweza wakaja kupatanaga hawa jamaa.
Makbul Taufiki Jumaa Mubarak Sharif.
Kuna jamaa anasemaje? Anasema hivi, itawezekana kweli kuja kupata kolabo ya pamoja kati ya Top Band na TNC?
Ngoja hii sio swali lake.
Ili swali
Ili la tracking yake yangu mimi najua.
basi jibu, naomba wajibu tafadhali.
Hebu kwanza wapiga wewe kwa sababu mimi najua una majibu fulani natural.
TNC ndio, what is TNC?
Alafu mimi nipige mstari.
TNC ni muunganiko wa kundi kati ya Temba, Chege pamoja na Juma Nature.
I need a full definition of TNNC.
Temba, Chege, Juma Nature.
Hebu nipe na mimi tena, hebu nipe tena na mimi.
Oh.
TNC, T stand for Temba, N stand for Nature, C stand for Chege Chigunda.
Temba Nature.
What about C not stand, C city for Chege?
Nikwambie kitu, the plan was very good to put them together. But looking at them, I don't think they are ready. Yani kuna mwingine naona kama hayuko tayari. Na yule ni Chege. Yani Juma sisi ni kaka yetu, tunamheshimu, tunampenda.
Oh yeah.
Most loved artist. Wewe kumwangalia Juma ilikuwa sio mchezo, kwenda kumuona sio mchezo. Unajua we still have that. Lakini sasa kwenye riski kuna mmoja macho yake yani yako mapana sana. Ndio maana unaona kwenye interview nyingi walivyokuja hapa Juma hakuwepo, eh? Alikuwepo Juma?
I will.
Kwa hiyo mimi nazungumza vitu ambavyo vinaonekana.
Fact. You always put fact on boy.
Hawa ndio watu ambao kwenye comments zetu wanakuambia ndio mziki gani? Wakati yeye unamsikia kabisa yani kwamba bado ana accent ya Kigoma hadi kwenye mziki hajanyoosha. Huu mziki ili uende lazima unyooke. Pita Kinondoni pale university upate classes kadhaa kutoka kwa vijana wako.
No, the guy is very rich. He can't have sit down with
Nani Chege? I want you to be rich in mind also.
not rich in cars and small properties.
Unajua. Kwa hiyo sisi na TNC ni dunia mbili tofauti, Mars na Earth. Yaani ni dunia mbili kabisa tofauti, ingawa ni
So TNC, they are in Mars. Mars, they call it like a red planet.
TNC ni kama AI, sisi ni kama umbo la dunia. We are global, our music is global. Alafu hakuna combination yoyote ya the way we rhyme, the way we melody with them. Yani hakuna chemistry yoyote, hata ukitaka kuilazimisha hiyo chemistry inakataa, haiji, yani inakataa. Umeona eh? Wao na muziki wao na sisi tuna muziki wetu. We went for classic, we went for tables.
Si ndio?
Meza moja unamwambia mtu utachukua mezi ngapi? Anakuambia nachukua meza 6, afu niwekee 2 preservation.
Can I summarize it? Ah, sikia Chila, can I summarize this thing ambacho umeongea? Yani the whole, unajua umeongea vitu vingi sana, mimi naomba tu ni summarize. Kwa kifupi, hiyo collab haitawezekana.
Ndio.
Kabisa.
Labda tufanye na Chege na nani na Juma peke yake.
Juma.
Waje TNC, yani you miss T, you miss NC, you come only with you come with N peke yake.
N. Wakimwaga hela.
I like you. I like you.
Wakimwaga hela.
Wakimwaga hela, hakuna hela, hela imeshakwisha.
I like you too. Hela iko wewe. Hela iko wapi?
Hamna kitu.
Hela iko wapi? Wewe unafikiri hela mchezo?
Hela inafanya watu wanapigana. Hela hatari wewe.
Hela inamfanya mtu hata eti hutaki hata kuongea na wenzio. Hela yenyewe mbuzi, yani mbuzi, yani ufike hata Kariakoo. Hizo demand za familia zilivyokuwa nyingi.
Bwana, tunaenda break. Tukirudi bado tuko na Top Band Reunion hapo. Unaisikiliza live sasa hivi Planet Bongo 103.1 Dar es Salaam, Morogoro hapo ni aje 103.1 Kinyamwezi kabisa.
Abafu wewe. Wewe unaniharibu sana. Top. You are spoiling me.
Bado tuko na Top Band. Tukirudi wanangu, tuna mastori sasa.
Heshima ya Bongo Flava, eh?
Ehe, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona Instagram nikitembea tembea nakuta ziko picha mbili pale, picha ya Top na picha ya Abby Chams.
Tunaiheshimisha.
Nikawa nashtuka nini, kufuatilia fuatilia vile. Kuna baadhi ya comment ya wadau wakawa wanasema kwamba hawaridhishwi na kuona kama Top anakuwa anaanza kubishana na vijana ambao wanawezekana kwa namna moja ama nyingine amewa-inspire sana kuipenda hii game.
Kwako wewe mkubwa, hujapokea simu hizo za watu wakiwa kama hawapendezi, wanatamani kama ukae kimya usimjibu chochote hivi?
Mimi kusema kweli ninapokea simu hadi sasa hivi, napokea message pia kutoka kwa watu ambao labda wanamchukia huyo msichana na watu wengine labda wananichukia mimi. So ni mambo ambayo ni mambo ya mtandao. Unajua kwenye mtandao kuna mwingine anafungua tu account sasa hiyo hiyo, hana post hana nini, anakutukana tu, yani anafurahi hajaweka picha, lakini akutukane tu ionekane pale. Kwa hiyo mambo ya mtandao pia yameingiliwa na wajinga, wajinga ni wengi. Mimi kitu ambacho nimekiona kutoka kwa Abby Chams, kale kasichana kanaimba vizuri, kako na talent.
Yeah.
Among the female singers, among most of the female singers in Tanzania, ni watatu tu ndo wana uwezo tu, and like say the whole female singers team in Tanzania, Abby Chams can be in top 3.
Api
Oh, yeah.
Happy.
ana toni moja hivi ambayo
Happy. Yani hao watu watatu hao, Abby Chams, tukimweka Vanessa Mdee, tukamtupa na Lady Jaydee, wengine wote hao wanabana pua tu. But she's a real musician. She knows how to play instruments. Anacheza violin, anacheza keyboards. That's a talent we need, Tanzania.
Polish baba, Polish baba.
That's a kind of talent we all need this generation.
Yeah.
Lakini tunapata msanii tu katoka zake Tanga, anakuja hapa anajifanyia yeye bongo movie, mara ghafla anaimba nyimbo, sauti inatokea mbali kweli, sauti kama sio nyimbo yako. Nakupenda, nakupenda. Oh. Get out of here. Who are you, by the way? Sama usipige hizo nyimbo bwana. Mwanamuziki wetu wa kike anaonesha tu mapaja saa zote, kakazania kuonesha mapaja. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah. Nimefunga jamani. Hatutaki. So Abby Chams, she is very real talented. Mimi nikikwambia ni mtalented, tumepishana tu kauli kidogo. Unajua saa nyingine sikujua kwamba yeye Kiswahili hajui sana. I thought she was acting. You know, me and QChief, we are the only artists in Tanzania we speak fluent English.
Yeah.
Sisi ni hatari kabisa. So Abby Chams, she can come to our band, she can speak English with us, we look alike, we are friends. So hivyo vitu ambavyo watu wengine ni exaggerations. They want to exaggerate, mimi nionekane mbaya. Sijakataa kaniita mbabu,
Una kipara.
lakini mbabu fulani handsome, you know what I'm saying? Uncle Grandpa.
Noma sana bana.
Uncle Grandpa.
The way ambavyo game ina, oh yeah.
Uncle Grandpa, hi.
The way ambavyo game ipo sasa hivi, watu wengi wamekuwa wakitumia namna tofauti tofauti za kufanya promotion ya nyimbo zao. Sasa hivi kumeibuka la wimbi la kuwa na machaa. By the way, tunaweza tukatarajia siku moja reunion ya Top Band mkawa mnatumia watu kama hao kwa ajili ya kupush muziki wenu kama promotion.
Ngoja nikwambie.
Pate mtu mmoja kidogo awafungukie nini, awavurugie wana tuna goma letu wali nazi.
Yeah, machaa.
Let me tell you something ambayo kiko wazi tu. Wakati si tunachora hii schedule ya hii promotion, mi kwangu na chumba kimoja ambacho hakina matumizi.
Yeah.
Kwa hiyo nilitoa kila kitu, nikawasha taa moja tu ile kama ndogo ndogo, nikawa nimebandika kama kwenye movie zile za America zinakuwa unabandika bandika kama unamtafuta mtu wako, unabandika ni picha za watu wako, unapiga X kwamba huyu saa 7 hatakiwi kufika,
Wale wapelelezi wale.
Inaitwa dashboard.
upelelezi.
Yeah.
Inaitwa dashboard.
Dashboard. Hapo unaweka picha ya nani?
Unabandika
Alafu una connect na mistari.
sina nielewa. So nilipokuwa nimepata rangi ya project na nikajua kabisa ngoma tayari ni nzuri, nikasema money is going to be a problem, alafu hatuna muda kuanza kuwa convince wadau kwa kile ambacho hawajawahi kukiona au wamekiona wamekipuuzia.
Yeah. Yeah.
It's time for us to make a move on our own. Whoever wants to catch the plane or the train will catch us later on in front and can invest and we can sit and talk business.
Lakini mwanzo we need to make a foundation.
Lakini ile schedule ambayo nilikuwa nimeichora, nilikuwa nimechora ramani ya mziki, majina yao, thamani yao, worth. Afu tukaangalia radio station gani na gani, tukajua kabisa hapa kuna mambo mengi yanaendelea, siasa nyingi, afu pia kuna kupitia mambo mengi, kuna hatua nyingi, kuna vitu vingi. Kaambia Top, wewe ujue humu ndani kwako kwenye hiki kichwa kuna radio station, kuna TV, kuna visual, kuna broadcasting, kuna mtangazaji, kuna minara ya kushika nani.
Kuna blog. Kuna podcast. Amina.
Unaona bwana, kuna stereo, kuna mono.
Transmitter.
Chochote tunachokiongea, chochote kinachokisema ni content na pesa. Hawa tunainuka nao. Kwa hiyo nikamwambia chukua mkuki, chukua mshale, tuingie hunting.
Vitani baba.
Twende hunting, tunaenda kuinda nini? Nikamwambia chochote unaona barabarani ama mbele yako piga. Piga. Sababu kama upigi Hiyo kitu tageuka itakupiga ama itampiga DJ Sama. Na Sama hawezi poteza fan base yake sababu tu ya njoro. Lazima kuwe na ganjo.
Chila utaniua.
Bwana, tambulisha dude.
Chila utaniua baba.
Tambulisha dude baba.
Ladies and gentlemen, straight away from EastAfricaRadio, hitting all the biggest East Africa cities, Uganda, Dar es Salaam, Nairobi.
Hello.
Oh yeah.
Are you ready for the Top Band Reunion?
Nyoka wengi baba, nyoka wengi baba. Kwaje?
Bwana,
Waangalie content mimi na wewe wale.
ile East Africa TV ile.
Mimi na wewe.
Namuona kama Baba Levo kavaa suti kama pazia hivi.
Eh?
Sio vitambaa vya mapazia vile.
Baba Levo anatoka sio Kigoma ile ya pale mjini, ile ya Tanzania.
Bana, nasikia Baba Levo alivyoshuka kwenye treni.
Baba Levo ndani ndani, yani
Hadi leo ananukia treni.
sio kaja na mbuzi. Unajua treni zile sio za sasa hivi, zile kuna mbuzi, beberu,
Eh bwana, tumalize na hii moja, tumalize na hii moja.
Basi
panya, paka, binadamu.
Tumalize na hii moja.
tumsamee Chila tu.
Tumalize na hii moja. Nimeona kwenye ngoma yenu mmesema wali nazi 3. Kiba na ngoma yake amefanya na Nandy remix amesema wali nazi 25. Sana zipi zitumike?
Hiyo imetoka lini hiyo ya Kiba?
Inaitwa da, imetoka
Kiba sasa kuna vitu vingine anapitiliza kwa sababu nazi kisha kuwa 25 hata boko boko, hata boko boko.
Sasa nazi 25 sasa itakuwa. Sasa Kiba, sasa Ali, hapo unakula nini?
Ali.
Unakula nazi 25?
Unakula nazi, unakula wali.
Ah bwana.
Hebu tusikize sisi Ali, ujifunze, tafuta mke ambaye atakupikia nazi tatu.
Ali.
Unajua kwanza mchele wenyewe nusu na robo, one ka kilo nzima. Ule robo nzima ndo zile nazi tatu.
Ali, hata nazi 10 huwezi kula chakula 25.
Tui bubu.
Ali, mswalie mtume bwana.
Hebu badilisha mwandiko wako kwenye Ali, we love you.
Hebu Ali tuache. Ali, Ali Kibaka. Napenda.
We love you.
That Top Band Reunion, ladies and gentlemen.
Nazi 20 hatutaki.
Anafuata pale Master DJ Sama, ni time ya ngumu nyeusi muda huu hapa.